Kufuru kinachojiri kombe la dunia Qatar, wenyeji waliposhindwa kufurukuta. Karne moja iliyopita, Doha ambayo ni mji mkuu wa Qatar haukuwa mji maarufu hata kidogo, lakini sasa ndiyo mji wa kuvutia zaidi kwa picha zinazoonekana mwaka huu wa 2022 baada ya ufunguzi wa kombe la dunia hiyo jana. Tukirudi nyuma mwaka 1922, Qatar ambalo ni taifa dogo la Ghuba lenye wakazi milioni 3 na chini ya kilomita za mraba 12,000 ilikuwa ni ardhi ambayo haikuwa na wakazi. Kulikuwa na makazi duni ya wavuvi na wakusanyaji wa lulu, ambapo wengi wakazi walikuwa ni wa kuhamahama kutoka katika majangwa ya mbali ya mlango bahari ya Arabia. Ni watu wachache tu wenye umri wa miaka 90 ambao wanaweza kukumbuka leo hali ngumu ya uchumi walioishi katika miaka 1930 na miaka 1940 baada ya uvumbuzi wa lulu waliitengeneza kwa wingi na kidogo kidogo kuanza kuinua uchumi wa Qatar. Lakini wakati huo uchumi wa Qatar ulikuwa katika kipindi cha mageuzi. Ilipata muujiza, moja ya hifadhi kubwa zaidi za mafuta duniani. Sasa Qatar ni majengo marefu na makubwa ya kifahari na visiwa bandia na viwanja vya mpira vya kisasa. Ni kufuru tupu. Tukirudi kwenye mechi za ufunguzi, wenyeji wa Qatar walifungua kombe la dunia la FIFA la 2022 kwa njia ya mkosi baada ya kuchapwa kwa urahisi na Ecuador mabao 2-0. Qatar walio chini ya kocha Felix Sanchez walikuwa pamoja kambini kwa muda wa miezi 6 iliyopita kujiandaa na michuano hiyo na kufanyia kazi mbinu, lakini mchezo wao wa wasiwasi usio wa kawaida ulisababisha kupoteza mechi hiyo ya kundi A. Huku mechi kati yao na mabingwa wa kombe la mataifa ya Afrika Senegal na washindi mara tatu Uholanzi zikija, huu ulionekana kama mchezo rahisi wa Qatar kwenye karatasi, lakini hawakuonyesha nia kabisa. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.